Salam.
Alaikum salam.
Bye.
Nimemwelezea
Ah, sida aing mara tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baade. Tuko katika eneo la Bandi katika kaunti ya Tana River, na tumefika hapa kwa minajili ya kuja kuisambaza ile misahafu ambayo tumeizungumzia, misahafu ambayo imetoka kwa mandugu zetu mbalimbali ambao tumewaeleza wakati tulipokuwa tukipeana misahafu hiyo katika eneo la kwanza na la pili, na hapa ni katika eneo la tatu, na tumeweza kufikisha misahafu kama hii. Na hapa tulipo, na imani wengi wanadhania labda tuko katika banda la mbuzi au banda la kuku, lakini la, bali tuko katika nyumba ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitaja katika Al-Qur'an Al-Karim akituambia, wa annal masajida lillahi, hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo ni msikiti. Ni haki yani nyumba kama hii tuambiwe ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi tuko hapa kwa hii nyumba ya Allah. Hapa hii kijiji inaitwa Bandi, hapa ni kwetu sisi. Kwa hali na mali tunaishi hapa. Misikiti yetu ni hii, Jumaa tunasali hapa, kila wakati tunasali hapa. Hapo hapo ni madrasa, ni msikiti, na haifai hiyo kazi ifanywe mahali pamoja. Inshallah kwa uwezo wa Mungu pengine tutasaidika. Mandugu zetu wametembelea, tunashukuru. Mungu atuwe pamoja na sisi, watusaidie, tunashukuru.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ndugu zangu Waislamu waliotutembelea hapa, wageni watukufu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wageni ni watu ambaye wanafaa kuheshimiwa, na hao ndio walipoteza muda yao kuja kututembelea kuona hali hii. Inshallah tunaombea pia Mungu kila la kheri.
Amin.
Tunaombea mandugu zangu Waislamu na wale watatuangalia na wale wako hapa wote, tumewashukuru kwa muda hiyo. Kwa hivyo mimi naendelea tu kuomba kama itakuwa na uwezekano, kwa sababu ni vile ndugu yangu Mzee Golo alivyosema, hii ndio misikiti na hii ndio madrasa. Nafikiri mumeona kwa ubao watoto ndio wanafundishwa sehemu hiyo, na ingekuwa kama si hali, ingekuwa ni madrasa na shule na madrasa na misikiti itenganishwe, lakini kwa sababu ya environment, mazingira ya hii kijiji yetu hii, hali ya watu imekuwa ni maskini kidogo, watu wako chini, na ni kijiji ambaye kila wakati inavunjwa na mfuriko ya maji, mara inaingia hii, mara inaingia hii. Sasa kama bloki ya maana itakuwa itapatikana, itakuwa ni muhali sana kuja ipatika ivunjwe. Na kwa hivyo ni vile mmeona mandugu zangu Waislamu, mmeshuhudia kwamba hii ni mahali tunafanya ibada, lakini si kupenda kwetu, ni kwa sababu tu ya hali. Kwa hivyo hali pia tunashukuru Mungu kwa sababu huenda akawa Mwenyezi Mungu hasa rabbuna yubdilana khairan minha, huenda akawa Mwenyezi Mungu atatubadilishia khairi zaidi hiyo iwapo tumesubiri muda mrefu. Kwa hivyo tumewashukuru sana wageni waliotutembelea hapa na kutuletea msaada ya msafu ya kusoma watoto, ya kuwekwa misikitini. Tumeshukuru sana. Kwa hivyo tunaomba sehemu yoyote ile, na wale ambao wako hapa sasa wametutembelea, tunaomba kama itapatikana kwa yule yoyote ambaye anahusika kuweza kutusaidia kutujengea ujenzi, na hali ya maji ya kisima iko hatuna maji pia. Kwa hivyo tunaomba muendelee kututembelea, na kama hii ripoti itachukuliwa kuja sisi tusaidiwe, itakuwa tunashukuru zaidi. Kwa hivyo asanteni, Mungu atawasaidia katika maisha yote.
Amin. Kwa wale ambao focus yao ni kujaribu kujenga, kuweka taasisi za masajid, basi tuelewe ya kwamba hii ni eneo moja katika lile eneo ambalo lahitaji msikiti. Alhamdulillah, tumeanza kuweka jiwe la msingi na msikiti unaendelea.
Katika eneo la Majengo Minjila, na tukaanzisha katika eneo la pili, na inshallah eneo la tatu liwe ni hili ambalo tumesimama mbele yenu watazamaji wapendwa.